Ni muendelezo wa tukio la ajali iliyotokea maeneo ya Rwamishenye Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ikilihusisha gari kubwa la mizigo likiwa na tani 30 za mtama likielekea Sudani ya Kusini na kuwagonga wanafunzi wanne. Ayo TV na Millardayo.com imempata dereva bodaboda aliyenusulika katika ajali hiyo baada ya kuruka kwenye pikipiki wakati gari linaanguka na kuigonga pikipiki yake.
Kwa jina naitwa Hashim Nuru, ni mkazi wa hapa hapa Rwamishenye na kata hii ya Rwamishenye pamoja na mtaa huu wa National Housing. Wakati ajali inatokea mimi nilikuwa umbali wa takriban nusu kilomita hivi. Nilisikia tu honi na gari linateremka huko kwa juu inapiga honi kwa kasi. Gari lilikuwa linapiga honi sana. Sasa kuja kutamaki tukasikia kitu kama kinalipuka huku. Kuja kuangalia ndo tunaona mizigo yametapakaa humu, ndo tukawa tumekimbia kwa eneo la tukio. Bahati nzuri tukawakuta watu bado wanapumua humo kwenye gari, tukahangaika na mashoka na nyundo na mamiti kwa ajili ya kuwasevu majeruhi. Baada ya kusevu majeruhi ndo tukawa tunaona tunamishamisha mizigo hapa. Watu niliowashuhudia mimi sana sana alikuwepo bodaboda, ndo alikuwa anashuka kutoka kule chini. Huyo ndo alikuwa kwa asilimia kubwa ni kama kapishana na ajali, maana yeye alikuwa anapandisha na abiria wawili. Baada ya kuona gari linashuka limeshapiga hii na nilio uzio wa barabara, ndo akawa amerusha pikipiki na wale abiria wakawa wamesave hivyo.
Kwa majina naitwa ndugu Emili Dauda, niko mkoani Kagera Bukoba hapa manispaa. Nilikuwepo maeneo kazini hapo kwa Afande Benja kwa chini pale ofisini kwangu, nikasikia kishindo cha gari kina pampu pale kwenye bumps, nikakimbia kuangalia sababu ilikuwa ni kishindo kikubwa sana. Kwa hiyo nikawa nimebahatika kuona aina ya gari ya Scania hapo kubwa imeweza kudondoka hapa maeneo ya roundabout. Sasa kwa haraka zaidi nikaamua nikimbie kwa ajili ya kufanya maokozi kwa sababu ni ndugu yetu huyu, kaamua kumchomoa mtu ambaye ni kijana na madada wawili wameweza kupelekwa pale kama sisi wasaidizi. Kwa hiyo tumeweza kuokoa. Jumla ni watu watatu, lakini nimeshuhudia mtu mmoja wawili ambaye dada mmoja tumemchomoa hapa na mwingine kwenye gari alikuwa amebanwa na gari. Kwa hiyo tutajitahidi sana kwa ajili ya kuchukua mapanga, kwa ajili ya kuchukua shoka ili tuweze kupasua vile vitu ambavyo vilikuwemo vimembana kwa ajili ya kwenda kumwaisha hospitalini kwa ajili ya kupata huduma.
Kwa majina naitwa Salvius Kalion, mzaliwa Muleba, ila nafanya kazi Bukoba. Kwa sasa hivi nafanya kazi ya bodaboda. Kwa hiyo nilikuwa natoka nyumbani naelekea mjini. Nilipokuwa naelekea mjini napandisha hivi nikaona gari kwa mbele yangu. Likaja likuwa speed. Nikashindwa namna ya kwenda mbele. Ikabidi niache gari nani pikipiki nikimbie. Nilivyoacha pikipiki nikakimbia. Hapo hapo nikadondoka chini nikaamka. Nilivyoamka nilikuwa napushua tu na magunia haya ya mtama. Nikadondoka safari mbili, baadaye nikawa nimepona. Hali yangu kwa sasa hivi maumivu yako mbali kwa sababu bado kwanza na pressure, hata si mimi najisikia vizuri, lakini yawezekana bado kuna maumivu mengine, maana hata helmet yenyewe imepasuka pasuka jinsi nilivyokuwa napushwa na yale magunia. Kwa hiyo siwezi kupata walisio hali yangu kwa sasa hivi. Gari halijanigusa, labda tu ile mizigo ndo ilikuwa inanipiga. Pikipiki hiyo nilivyoiacha tu nikakimbia, ikaburuzwa hivyo na tairi zikaipitia, ndo ikawa hivyo.